Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari The Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah. Tiffah yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti video ambayo inamwonyesha akiwa pamoja na mama yake. Tiffah akiendelea kudansi, akiendelea kucheza mziki kama ambavyo mnamfahamu Tiffah anapenda sana mziki, anapenda sana kucheza. Lakini akaunti hii siku za nyuma ilikuwa inaongozwa na mama yake mzazi ambaye ni Zari The Boss Lady. Kila kitu ambacho ulikuwa unakiona kinapostiwa kwenye ukurasa huu wa Princess Tiffah alikuwa na kiposti Zari The Boss Lady. Hata caption ambazo zilikuwa zinaandikwa na Zari The Boss Lady. Lakini nafikiria kwa wakati huu Tiffah ameanza kujiandikia caption yeye mwenyewe, kwa sababu umri wa Tiffah kama mnavyofahamu, Tiffah kwa sasa amekuwa mkubwa, anaweza kujiandikia mwenyewe. Sasa Tiffah yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, baada ya kupost video ambayo inamuonyesha akiwa na mama yake mzazi, aliweza kuandika moja kati ya caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: It's in my DNA, can't help it, yani iko kwenye DNA yangu, haiwezi kusaidia, yani mziki uko ndani ya damu yake, kwa hiyo haiwezi kusaidia kitu chochote. Then akaposti video hii hapa,
Make, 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 make. Buka, buka, mali, stabura, bura, bura, suka, Lacoste, hlafuna, emake, make, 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 emake. Buka, buka, mali, stabura, bura, suka, Lacoste, make, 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 emake, make, make, make.
na fikiria umeweza kuitazama, ni miongoni mwa watu ambao wametazama video hiyo baada ya kuandika caption it's my DNA can't help it. Aliweka emoji za kushangaa fulani hivi, kisha akaweka emoji za mziki akimaanisha mziki uko ndani ya damu, mziki uko ndani ya damu yake. Kwa hiyo nyie hata mzungumze ni kipi, yani haiwezi kumsaidia yeye, atabaki kuwa wa hivyo hivyo akiwa na mama yake mzazi wakiwa kwenye gari kama ambavyo mmetazama hapo. Lakini mashabiki na wao walikuja akaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho Tiffah ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Huyu hapa akaja akasema kwamba naomba nikuulize jamani, naomba niulize jamani, huyu mtoto huwa anaenda shule saa ngapi? Muda wote ni kucheza. Huyu mtoto huwa anaenda shule saa ngapi? Muda wowote wanamuona akicheza tu. Sasa baada ya shabiki huyo kuuliza swali hilo, huyu hapa alikuja akamjibu Grace. Huyu akaja akasema kwamba unahisi na yeye ama hiyo video ya dakika moja, hebu punguza kelele wewe, punguza kelele wewe na maisha ya watu. Unahisi nini? Hiyo video ya dakika moja kwa kila muda atakuwa anacheza kuanzia asubuhi mpaka jioni, anacheza video hii hapo tu. Utakuta ametoka shule ndo maana anafika na kucheza na refresh mind. Wewe unakalia kusema kwamba yeye huwa anaenda shule saa ngapi? Unaambiwa punguza makasiriko na maisha ya watu wewe. Lakini jibu zuri sana hilo. Ukishajua itakusaidia nini? Ukishajua huwa anaenda shule saa ngapi, itakusaidia nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukishajua itakusaidia nini wewe, punguza makasiriko. Wewe elimu yako imekusaidia, Imekufikisha wapi? Wewe uliokuwa unaenda shule kila siku huchezi, elimu yako imekufikisha wapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hukusikia wazazi wake hawajalipa ada au unatusumbua tu? Hukusikia Tiffah, sorry, Zari pamoja na Diamond Platnumz hawajalipa ada au unaendelea kutusumbua tu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaweza akawa ametoka shule hivyo alivyo hapo unavyomuona, huenda ametoka shule. Zeni akaweka emoji za kucheka sana. Wewe ndo unamlipiaga ada, mbona unamuuliza maswali mengi sana kwamba wewe ndo unamlipia ada? Lakini like mom like daughter. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba will all come that dad is singing. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za makopa kopa. Huyu hapa akaja akatia maoni yake akaweka emoji za makopa kopa zimekuwa nyingi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute dishi limeyumba kwa mbali, cute baby. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kumchumwa, akaweka emoji za makopa kopa. Huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto wa blaza huyo jamani. Lakini Zari, kama unataka binti wa pili wa kike nipo hapa hata siri sana. Zarina, kama unataka binti wa kike wa pili, kuna mdau hapa yupo. Lakini Tiffah la Matifa Dangote. Oh, Tiffah la Matifa Dangote, lakini like wife like daughter. Oh, Zari ni mke wake jamani, anasema ni kama mke wake kama binti yake. Huyu aliweka emoji za fire, lakini huyu akaweka emoji za makopa kopa, lakini I love you this girl. But jamani, when do you go to school? Lakini hii hapa akaja akasema wow, I love you so much, Princess Tiffah. Hayo ilikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya video hiyo kuendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii.